Katika level yake. Kila mtu ni tajiri katika level yake. Na ukiijenga hiyo kifikra ndani yako na ukaanza kujiona hivyo, maana yake utatoka kiwango kile na kwenda kiwango cha juu, kwa sababu kuna kitu unaona ndani yako. Na kwa kawaida kila kitu huwa kinakuwa na kuongezeka. Chochote kile ambacho unacho lazima kiongezeke, kiko pale kisibakie kwenye level ile, lakini kinapaswa kiongezeke. Lakini kinaongezekaje kama tayari ndani yako fikra zako hazioni kama unacho au hazioni kwamba hilo jambo unalo? Maana yake utashindwa kutumia resources ya kile ambacho kipo kwa ajili ya kufanya upanuke au ukue kutokea pale. Ni kwa sababu tu fikra zako zimeshindwa kutafasiri hiyo hali ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Au zimetafasiri lakini sio kwa mantiki ile inayotakiwa, zimetafasiri kwa namna nyingine tofauti kabisa. Kimsingi tunapozungumza kwa habari ya mafanikio au mtu kufanikiwa au mtu kuwa na mali au mtu kuwa navyo, ni muhimu kuweza kujua kwamba kufanikiwa kokote kwa mtu huwa kuna mlenga au kuna uhusiana nguvu ya rohoni alionayo. Nguvu ya rohoni alionayo. Nguvu ya rohoni ulionayo ndio itakayoamua kufanikiwa kwako au ndiyo itakayoamua kuto kufanikiwa kwako. Nguvu ya rohoni. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, lazima uwe na nguvu ya rohoni. Lazima kwanza uwe na nguvu ya rohoni kwenye eneo lolote. Unapotaka kufanikiwa, lazima uwe na nguvu ya rohoni. Ile nguvu ya rohoni ndiyo ambayo inasukuma hayo mafanikio. Na sosi ya nguvu hizi za rohoni inatoka kwenye pande mbili. Upande wa kwanza, sosi hii inatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu wa mbingu na nchi. Hiyo ni sosi ya kwanza ambayo inatoa nguvu za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kuna wale ambao wanamtegemea Mungu na wakafanikiwa. Lakini sosi ya pili ya nguvu za rohoni katika ulimwengu wa roho ni shetani. Shetani pia anaweza kuwapa watu mafanikio, anaweza kuwapa watu kufanikiwa. Na hili jambo halibishaniwi kabisa. Biblia inasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri. Hiyo tunaipata wapi? Tunaipata kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Anasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri. Nguvu, maana yake anaongelea nguvu za rohoni. Anaongelea nguvu za rohoni. Kwamba kumbe kuna nguvu katika ulimwengu wa roho ambayo hiyo nguvu inamfanya mtu aweze kufanikiwa, inamfanya mtu aweze kuwa navyo. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18. Unaona Biblia inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Lakini huo utajiri una purpose. Utajiri wowote ambao mtu anao anakuwa una purpose. Ndio maana utaona kwa mfano wale ambao wanapata utajiri kupitia labda mizimu au kupitia matambiko au kupitia kwa shetani, wale ambao wanapata utajiri wao huko, kimsingi wanakuwa wana purpose au wanapewa jukumu katika utajiri wao. Wanaweza wakaambiwa katika utajiri wako huu, basi hakikisha kwamba unawasaidia watoto yatima, unawasaidia watoto yatima au watu wasiojiweza. Kwa utaona hao watu wanaweza kupeleka misaada, wakapeleka misaada kadha wa kadha, na ili lengo haswa ni kwamba waweze kuenenda sawasawa na masharti au na kanuni ya huo utajiri. Lakini pia hata Mungu naye anapokufanikisha ana purpose. Ndio maana unaona anasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, kwa maana ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara, ili alifanye imara. Aha, kwa hiyo kumbe utajiri tunaopewa kwa wale ambao tunamtumaini Mungu, tunamtegemea Mungu atupe, au tunategemea nguvu au sosi ya nguvu ya rohoni au katika ulimwengu wa roho kutoka kwa Mungu. Kumbe anapotupa utajiri anatupa akiwa na makusudi. Anasema ili alifanye imara agano aliloagana na baba zetu. Ina maana alikuwa ameagana na baba zetu mambo fulani fulani yafanyike. Yanafanyikaje sasa? Maana yake lazima watu wawe na fedha, lazima watu wamefanikiwa, ili kwamba Mungu anapotaka kifanyike kitu Basi kuwepo rasilimali ambazo zinaweza zikatumika kukifanikisha hicho kitu kikaenda. Hilo tayari ni agano ambalo Mungu ameliweka. Sisi leo hii kuna agano ambalo Mungu ameliweka na Yesu kupitia kuipeleka injili duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 10, sura ya 28, anaongelea kwa habari ya agano au agizo au assignment kubwa ambayo amepewa wanadamu wale ambao wamemjia yeye wameokolewa, ni kwenda ulimwenguni mote na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, maana kuwahubiria watu, kuwatoa gizani na kuwaleta nuruni. Kwa hiyo Mungu anapoachilia utajiri kwa mtu au mtu anapomfuata Mungu wa mbingu na nchi kwamba amfanikishe, basi hayo mafanikio ambayo Mungu anampa yanakuwa na purpose, yanakuwa na kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, maana yake lazima uwe na nguvu za rohoni. Lazima uwe na nguvu za rohoni. Hizi nguvu za rohoni sasa zinaweza kuwa zimetoka ni source za aina mbili, kwamba aidha ni nguvu ya Mungu au nguvu ya shetani. Hawa ndio ambao wanaachilia nguvu katika ulimwengu wa roho na watu wanafanikiwa. Shetani pia naye anaweza kufanikisha mtu, akamfanya mtu akafanikiwa, akawa tajiri na akawa na kila kitu. Shetani anaweza akafanya hivyo. Ndio maana utaona kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya 4, utaona Yesu anapandishwa juu ya kinara, alafu anaonyeshwa miliki za ulimwengu kwa dakika moja, alafu anamwambia, unaona hii yote hii iko katika uwezo wa mkono wangu, na yeyote ambaye ninayependa anaweza kumpa. Kwa hiyo kumbe shetani anaweza kuwapa watu vitu na wakaweza kufanikiwa. Ana uwezo wa kuwapa watu, anaweza kuwapa watu mali, anaweza kuwapa watu nguvu, anaweza kuwapa watu hekima, anaweza kuwapa watu busara, anaweza kuwapa watu na watu wakaonekana ni kioo cha jamii, wakaonekana wanafaa kwenye jamii, na alafu wakaweza kufanikiwa, lakini wamepewa kutoka kwa shetani, wamepewa kutoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa basi, Mungu alipotuumba sisi wanadamu kwa asili kabisa, hii ni kiasili, ya namna ambavyo tumeumbwa sisi wanadamu, Mungu aliweka ndani yetu vitu vya kiroho. Yaani Mungu alipotuumba kiasili, ndani yetu ameweka vitu vya kiroho. Ndani ya kila mmoja kuna vitu vya kiroho umewekewa ndani, umewekewa vitu vya kiroho. Kwa nini Mungu ameweka hivyo vitu vya kiroho? Ameweka hivyo vitu vya kiroho ili kwamba uweze kufanikiwa. Kila unayemuona ameumbwa na Mungu, amewekewa ndani yake vitu vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ambavyo hivyo vitu vya kiroho kazi yake ni kutuunganisha na yeye, yani kutuunganisha na Mungu. Hivyo vitu vya kiroho maana yake vinatuunganisha na Mungu. Ndio maana utaona kwa mfano kwenye Biblia utamwona Suleiman. Suleimani alipotawazwa kuwa mfalme kwenye kiti cha ufalme ambacho baba yake alikuwa amekalia, utaona Biblia inasema alipolala usiku Mungu akamjia katika ndoto. Lakini mahusiano mpaka Mungu anakuja, Mungu hajaja tu kwa Suleiman, lakini kuna kitu ambacho Suleiman alifanya. Biblia inasema Suleiman alienda Gibeon akatoa ng'ombe 2000 sadaka za kuteketezwa. Na alipokuwa amefanya hilo tendo sasa kwa imani, amelifanya hilo tendo kwa imani, Mungu akamjia katika ndoto. Akamwambia Suleiman, omba lolote nami nitakupa. Utaona Suleiman anachoomba, anamwambia Mungu, nipe moyo wa adili. Maana yake nipe moyo wa akili au nipe hekima. Unaona hekima ni kitu cha kiroho ambacho Mungu amekiweka ndani ya kila mtu, au anaweza kumwekea mtu ndani yake hekima. Unaona, kupitia hekima hiyo tunamwona akafanikiwa. Aha. Kwa hiyo kumbe utajiri wa Suleimani si kuomba kama kuomba, lakini alipoomba kuna kitu alipewa. Hicho kitu alichopewa ndicho kilichofunua, ndicho kilichomfanya aweze kuwa tajiri. Maana yake hicho kitu kiko connected na Mungu. Maana yake kimemuunganisha na Mungu wa mbingu na nchi. Kimemuunganisha na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu kimemuunganisha na Mungu, sasa akaanza kufanikiwa.
Maisha yake yakaanza kubadilika kwa sababu ana hekima. Na Biblia inasema hivi, kwa sababu ya ile hekima akajipatia mali nyingi sana. Akawa mtu mkuu, hajawahi kutokea mtu mwenye hekima kama yeye. Alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu ambazo hazihesabiki. Nyumbani kwake ilikuwa ni sherehe kila siku. Nyumbani kwake ilikuwa zinachinjwa ng'ombe kadhaa, kondoo kadhaa, na mbuzi kadhaa. Hiyo ni chakula tu, yani cha kawaida kabisa ambacho wanakula. Manake alikuwa na wafanyakazi wengi na alikuwa tajiri huyu mtu, na huyu mtu alikuwa amefanikiwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini kinachomfanikisha? Kuna kitu kinaitwa moyo wa adili. Kuna hekima Mungu ameiachilia ndani yake. Kwa hiyo kumbe ili tuweze kufanikiwa, kuna umuhimu wa kuweza kugundua ni kitu gani cha kiroho ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ni kitu gani cha kiroho ambacho ameweka ndani yetu. Tukigundua hicho kitu tukaanza kukifanyia kazi kwa bidii kabisa, tutaanza kuona mafanikio yakitokea kutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu hawafanikiwi? Hawafanikiwi sio kwa sababu hawafanyi kazi. Unaweza kufanya kazi, lakini kama umekosa connectivity, umekosa ile connection ya Mungu katika ulimwengu wa roho, maana yake huwezi kufanikiwa. Maana yake maisha yako utafanya kazi kwa bidii. Tutaona kwenye Biblia kuna watu ambao walifanya kazi kwa bidii kweli, lakini hawakupata chochote. Wameishia kusema tu wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Kumbe kuna uwezekano mtu akafanya kazi ya kuchosha usiku kucha na asifanikiwe. Kwa nini hafanikiwi? Hafanikiwi kwa sababu kuna connectivity, kuna ile connection ya kiroho ambayo haipo inayomuunganisha yeye na Mungu moja kwa moja ili aweze kufanikiwa. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajifunza haya leo ni kwamba Mungu akusaidie kwanza uelewe kwamba uwezekano wa wewe kufanikiwa na kuwa katika ile level ambayo wewe unaitamani, uwezekano huo upo na kwenda zaidi ya pale. Lakini kuna vitu ambavyo lazima uvifahamu na uanze kufanyia kazi kwa bidii ili viweze kuleta matokeo kwenye maisha yako. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Mungu, fungua ufahamu wangu ili niweze kujua nini napaswa kufanya. Kwa hiyo Mungu alipotuumba kiasili kabisa, nirudie tena hapo, Mungu alipotuumba kiasili kabisa, maana yake ametuumba au ameweka ndani yetu vitu vya kiroho. Kuna vitu vya kiroho ameweka ambavyo kazi yake ni kutuunganisha na yeye, yaani kutuunganisha na Mungu ambaye yuko rohoni, anatuunganisha naye. Na kwa nini anatuunganisha? Anatuunganisha na unapogundua au siku utakapogundua, siku utakapojua kuvitumia vizuri hivyo vitu, basi ndipo unaanza kufanikiwa. Utakapoanza kuvitumia vizuri hivyo vitu, ndivyo utakavyoanza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye somo hili letu leo kuna vitu viwili ambavyo tutakwenda kumwomba Mungu. Kitu cha kwanza ambacho tutakwenda kumwomba Mungu, tutamwomba Mungu aitambulishe kwanza ile kazi, aitambulishe ile kazi aliyokuwekea ndani yako, maana yake uijue, aitambulishe kazi unayotakiwa kuifanya kama huijui, kwa sababu sio wote ambao wanaweza kujua nini ambacho wanatakiwa wafanye. Kuna kazi ambayo Mungu anakutaka ufanye. Kila mtu ana kazi kabisa ambayo Mungu anayomtaka afanye, na hiyo kazi unapoifanya, hata wewe unakuwa na furaha ndani yako, unakuwa na utulivu ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu unafanya kile ambacho unatakiwa ufanye, unafanya kile ambacho Mungu amekuleta kwacho ufanye. Na kwa namna hiyo sasa utaanza kujisikia vizuri ndani yako. Ni kazi ya aina gani kama huifahamu? Kwa lazima tumuombe Mungu sasa. Mwisho wa somo tutakwenda kumuomba Mungu kwamba Mungu, naomba idhihirishe, naomba Mungu ifunue ile kazi, ile kazi ambayo unataka nifanye ni kazi gani? Mungu naomba ifahamu kama huifahamu. Lakini kwa wale ambao tayari unajua kwamba tayari mimi Mungu ameniita kuhubiri, Mungu ameniita kufanya biashara, Mungu ameniita kufanya hiki, na nina agano na Mungu katika hiki kwamba ninachokifanya hiki, maana yake Mungu amenifanya nikifanye ili kwamba niweze kutimiza maagizo yake fulani fulani. Sasa kwa mtu ambaye wewe unajua, lakini kwa nini hakileti impact? Kwa nini hakuna matokeo? Maana yake huenda inawezekana umefanya kwa mikono milegevu.
Kwa hiyo jambo la pili tutaomba, kama unakijua, utamwomba Mungu aweke bidii ndani ya roho yako. Aweke bidii ndani ya roho. Kama ni kuomba, basi uombe kwa bidii. Si tu kuomba, lakini unaomba kwa bidii. Kama ni kuimba, basi uimbe kwa bidii. Kama ni kumtumikia Mungu kwenye eneo la kuhubiri, basi uhubiri kwa bidii. Kama ni kushuhudia wengine kuwaleta kwa Yesu, basi ufanye hivyo kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu ndilo eneo. Unapofanya kwa bidii, unaanza kuona matunda au mafanikio katika lile jambo, na huko ndiko kunakoitwa mtu amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka kumfanikisha mtu anaangalia anafanya nini. Nini unachokifanya? Ile kazi unayoifanya ndiyo Mungu anaibariki. Ndiyo maana utaona kwa mfano, soma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 mstari wa 11. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 na ule mstari wa 11. Anasema hivi: wakati huo itakuwa kwamba mahala pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo, anasema hapo ndipo mtakapoleta kila mtu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za amani. Anasema mahali atakapopachagua Bwana, atakapopachagua Bwana. Samahani, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura 24 badala ya 12, 24 mstari ule wa 19, 24, Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 19, mstari wa 19. Nasema hivi: uvunapo mavuno katika shamba lako ukasahau maganda shambani, usirudi kuuchukua, na uwe wa mgeni na hatimaye mjane na hatimaye na yatima au mjane, ili Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yote ya mikono yako. Ili Bwana akubariki katika kazi yote ya mikono yako. Unaona, anaongelea kwa habari ya kazi ya mikono yako, kwamba kumbe Mungu anapotaka kumbariki mtu anaangalia anafanya nini kwa mikono yake, anafanya nini, yuko wapi na anafanya nini. Mungu anapoona uko wapi, anaamuru baraka ije hapo. Kwa hiyo kumbe kufanya kazi ndiko kunakoleta baraka, lakini pia si tu kufanya hiyo kazi, lakini kuifanya hiyo kazi kwa bidii. Utaona kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 12 mstari wa 11. Kitabu cha Warumi ile sura ya 12 na ule mstari wa 11. Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 11. Anasema hivi: kwa bidii si waregevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa juhudi si waregevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Unaona, anaongelea kwa habari ya bidii kumtumikia Mungu. Maana yake ni kazi. Maana yake unapofanya kazi ya Bwana kwa bidii, unapofanya kazi ambayo umeaminiwa kama amana kwa bidii, kama kazi umeajiriwa, maana yake ni kazi ya mtu, ni amana hiyo. Maana yake unapoifanya kwa bidii, maana yake Mungu analeta baraka yake hapo kwenye maisha yako. Maana yake Mungu anakubariki. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukubariki, maana yake anaangalia kazi unayoifanya. Ni nini ambacho nikifanya? Kwa sababu baraka ya Mungu huwa haiji tu hewani, lakini inakuja mahala ambapo kuna kazi. Kuna kazi unayoifanya, Mungu anaachilia hiyo baraka. Mahala ambapo hapana kazi, Mungu hawezi kuachilia baraka. Na ndio maana utaona watu wanaofanya kazi, lakini si tu kufanya kazi, lakini lazima kuwa uko connected na ulimwengu wa roho, au maana yake kuna nguvu inayokuinspire kufanya hicho kitu. Kuna nguvu ambayo inakutia bidii kufanya hicho kitu. Maana yake inaweza kukuta ukafanikiwa. Na unapotaka baraka za Mungu, maana yake lazima ufanye kazi. Kuna kazi, hakuna baraka za Mungu. Maana yake nini? Baraka ya Mungu itakuwa juu yako, lakini haiwezi kufanya chochote. Ndio maana ni kweli kubarikiwa, tumeshabarikiwa kwa sababu kwa mujibu wa maandiko sema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, akawabarikia akamwambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Maana yake ile baraka tayari iko juu yetu, lakini ili iweze kufanya kazi au ili iweze kudhihirika, maana yake ni pale mtu anapofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale mtu anapoanza kufanya kazi ndio anaanza kuona matunda ya ile baraka, ambayo iko juu yake. Anaanza kupata matunda ya yale maneno aliyoambiwa nimekubariki. Anaanza kupata kuona kile ambacho alishatamkiwa rohoni tayari kinaanza kuvaa mwili. Kwa nini? Kwa sababu kuna kazi inafanyika. Ndivyo Mungu anavyotenda kazi kwa namna hiyo. Sasa naomba nipige hatua kidogo kwa habari ya kazi kama kazi. Utaona kwa mfano kuna watu kwenye Biblia ambao walikuwa wamefika kwenye mazingira magumu kiasi ambacho hawajui nini cha kufanya. Kwa mfano, utamwona mwanamke mmoja ambaye alikuwa amefiwa na mumewe, na mumewe alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Huyu mama, Biblia inasema yule mdeni, mume wake alikopa. Kuna mahala alikuwa amekopa, na yule aliyekopwa akaja ili apate kupewa haki yake. Lakini mbaya zaidi sasa, huyu mkopaji ambaye alikopa ameshakufa, lakini pia hajaacha resources zozote ambazo zinaweza kulipa madeni ambayo amekopa. Biblia inasema ndipo yule mdeni akamwambia yule mama, nipe watoto wako wawili nikawafanyishe kazi mpaka ile deni yangu iishe, kisha nitawarudisha kwako. Huyu mama hakuwa anajua cha kufanya. Maana yake sasa amefika mahala, amefika mwisho. Amefika mwisho, hajui nini cha kufanya. Alipoona hivyo hajui cha kufanya, akaamua kwenda kwa mtumishi wa Mungu. Au leo tukasema akaamua kwenda kwenye maombi. Akaamua kwenda kwenye maombi au kwenye kanisa fulani. Naye anaona mtumishi wa Mungu, ingalau amuelezee, amsaidie ingalau. Mimi naamini kabisa alienda kwa mtumishi wa Mungu, mbali tu na kuombewa, lakini mtumishi wa Mungu aliangalia jambo hilo, alafu amhurumie, ingalau aingie mfukoni, atoe chochote fedha ili ampe, ingalau basi chukua hii basi kakusaidia mahala fulani. Naamini kabisa ndio ilikuwa matarajio yake. Hebu tufungue kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi ile mstari wa 7. Huyu mwanamke alikuwa hajui cha kufanya. Inawezekana hata mimi na wewe leo hii tumekutwa na mambo, lakini hatujui cha kufanya. Hatujui tufanye nini kutokea hapo tulipokwama. Hatujui tufanye nini kutokea hapo ambapo hatuoni njia. Tumefika mahala hatuoni njia, ni giza tu mbele, hatuoni njia. Kila upande tukigusa hauwezekani, kila hiki tukifanya hakiwezekani. Maana yake nini? Tumefika mahala tumegota, hatuna ufumbuzi, hatujui cha kufanya. Ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufungua ufahamu wako na ukajua nini cha kufanya na ukafanikiwa kutokea pale katika kushindwa. Na wewe inawezekana kabisa kabisa umeshaaibika. Kuna watu wameshakunyoshea kidole, wameshaanza kusema tutaona yako wapi sasa, angalia sasa. Huenda inawezekana hivyo kabisa, umefika mahala, lakini kila kitendo cha ujasiri kuamua kwenda kwa Mungu. Nimekuambia ili mtu aweze kufanikiwa lazima awe na nguvu ya kiroho, lazima awe na nguvu ya rohoni. Na hii nguvu ya rohoni maana yake aidha upande wa Mungu au upande wa shetani. Ndio maana kuna watu ambao hawajaokoka wanafanikiwa. Kuna watu ambao hawaendi kanisani, hawamchi Mungu, lakini wamefanikiwa. Maana yake iko nguvu iliyowafanikisha, na hiyo nguvu ndio wanaotembea nao, na utaona hii nguvu wakiachilia wanafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguvu wakiachilia inafilisika, wanafilisika na maisha yao yanarudi kama jinsi ya kawaida kabisa, na huenda yanakuwa mabaya kuliko hata yale ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu iliyoweka hapo. Kila unayemwona amepanda juu mahala fulani, kuna nguvu imemweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona wewe kuna mahala hujafika, ina maana hakuna nguvu iliyokupeleka. Unajaribu kwenda peke yako kwa jitihada zako, kwa nguvu zako mwenyewe binafsi, ndio maana huwezi kwenda. Lakini kila aliyepanda mahala fulani kuna nguvu imempandisha. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza kumpandisha mtu na Mungu pia anaweza kumpandisha mtu. Mizimu inaweza kumpandisha mtu, hilo jambo linawezekana. Tatizo ni kwamba kama umepandishwa kwa nguvu ya mizimu, maana yake utajiri wako hauwezi kudumu na hauna amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utajiri ambao Mungu anaweza kutoa, Biblia inasema ni utajiri wenye haki, ni utajiri wenye amani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio amekupa. Maana yake ni utajiri ambao unadumu.
Unadumu. Kwa nini? Kwa sababu umetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anaweza kukupandisha. Leo hii ni vizuri kumwomba Mungu akupandishe kutokea kwenye level fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu, nimetosha, naomba unipandishe kutokea kwenye hali hii. Kwanza jua kabisa wewe ni tajiri kwenye level yako. Alafu unamwambia Mungu, naomba Mungu nipandishe kutokea hapa. Nipandishe, nipe hatua nyingine, nipe hatua nyingine, kwa sababu kuna mambo mbele yangu au kuna vitu natakiwa kuvifanya, lakini naomba unipandishe. Mungu atakupandisha. Akikupandisha utakuwa na fursa ya kuona. Mungu anapokupandisha haimaanishi ndio amekupa, lakini anapokupandisha maana yake anakupa fursa ya kuanza kuona zile fursa ambazo wengine hawajaona. Unaanza kuona vitu ambavyo vitaweza kufanya ufanikiwe ambavyo hujawahi kuviona hapo mwanzo. Na haya ndiyo maombi yangu mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo kufanikiwa kuko kwenye mazingira ya maisha yetu. Hata wale ambao wanaenda kwa waganga wanatoa kafara, kimsingi bidii yao ya ndani ndiyo inayowafanya wamepata nguvu ya kuwatoa mahali, wakawa na ujasiri wa kufanya kitu fulani, wakawa na ujasiri wa kusema kitu fulani, wakawa na ujasiri wa kumfuata mtu fulani, wakawa na ujasiri wa kusema na mtu fulani, afu wakafanikiwa kwenye mambo yao. Wewe umekosa tu ujasiri, nguvu tu ya kutamka vitu na afu vikatokea. Hebu sema kwa jina la Yesu, nipandishe Bwana katika kiwango kingine, ili niweze kuona fursa, niweze kuona nisiyoyawahi kuyaona katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu tusome sasa. Tusome sasa Wafalme wa Pili sura ya 4. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, na aliyemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Unaona, deni kumbe inaweza kumfanya mtu akawa mtumwa, ama yeye au watoto wake. Deni. Ndio maana madeni sio mazuri. Madeni huwa yanamfanya mtu anakuwa mtumwa hata kwenye simu yake, akiona namba ngeni hawezi kupokea, au akisikia mtu yoyote amegonga mlango na anauliziwa, hawezi kuwa na raha. Kwa nini? Kwa sababu ya deni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madeni huwa yanamfanya mtu anakuwa mtumwa, yeye au watoto wake. Biblia inasema anawataka wanangu wawili kuwa watumwa. Mstari wa pili, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Unaona, Elisha anamuuliza sawa, lakini nikufanyie nini? Anamuuliza kwa sababu anajua lazima huyu mama kitu ambacho anakitaka. Anamwambia nikufanyie nini? Niambie. Anamwambia nikufanyie nini? Niambie. Lakini Elisha akamuuliza, una kitu gani nyumbani? Una kitu gani nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kufanikiwa kwa huyu mama kuko ndani yake, ila kuna vitu hajaona. Anamuuliza una kitu gani nyumbani? Hiyo ni hekima ya mtumishi wa Mungu. Anaambia una kitu gani nyumbani? Maana yake anataka aanze kudadavua, apate ufunuo, ajue hivi mimi nina kitu gani. Kuna kitu ambacho tayari Mungu ameshakupa, unacho, ambacho kupitia hicho kuna namna ya kufanya ili uweze kufanikiwa. Kiko ndani yako, kiko kwenye maisha yako, unacho kabisa. Anakuuliza una nini nyumbani? Anamuuliza. Angalia Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Anasema sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Ili ujue kwamba ile chupa ya mafuta kwake ilikuwa si kitu. Yaani chupa ya mafuta kwake ilikuwa si kitu. Haikuwa kitu kwake. Ndio maana anasema sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Maana yake amedharau. Kuna vitu unaweza kuvidharau, lakini ndivyo vinavyosababisha wewe upige hatua kwenda mahali. Umevidharau kwa sababu umedharaulika kwenye macho yako na maisha yako ni vitu vya kawaida, na unavichukulia kikawaida kabisa. Huyu mama alikuwa na kitu nyumbani, hakupaswa kusema sina kitu ila chupa mafuta.
Alipaswa kusema hivi, nina chupa ya mafuta nyumbani. Alipaswa kusema na chupa ya mafuta ninacho, sio vyote ambapo sina. Sio kweli sina hela benki. Kweli sina hela benki. Ni kweli sina hela, lakini nina shamba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli sina mtaji, lakini nazo nguvu. Naweza kutumia hizi nguvu nilizonazo nikafanya kibarua mahali nikapata mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni kweli sina mtaji na nataka kufanya biashara, lakini naweza kutumia, nazo nguvu au nina connection. Sina mtaji lakini na connection. Kuna watu fulani wafahamu, naweza kwenda kwao nikazungumza nao na wakasikiliza, wakanisikiliza ile mipango nilionayo na wakanipa hela. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli huna kitu, lakini kuna vitu umejidharau navyo. Vile ambavyo unavyo vya kawaida vinaweza kugeuza wewe ukawa mtu sio wa kawaida. Lakini lazima kwanza upate ufunuo ndani yako na ujue namna ya kuvitumia. Kwa sababu pia unaweza kujua unavyo lakini ukashindwa kuvitumia. Angalia sasa, huyu mama ana chupa ya mafuta nyumbani. Angalia maneno ya nabii namna anavyomwambia. Biblia inasema hivi, mstari wa 3, akasema nenda ukaazime vyombo huko nje kwa majirani. Hii ni kazi tena. Hii ni kazi tena. Unajua ukienda mtu kama naomba selele beseni lako, akwambia hili beseni langu na kazi nalo. Usikate tamaa ukasema hivi, ona sasa hawana hata huruma, yani hawana hata huruma kabisa. Hata beseni kunisaidia tu, nenda kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa mwingine. Nenda na yeye, utajikuta huyo amekataa lakini huyo atakupa. Haimaanishi yule mama alipotoka kwenda kuomba vyombo, kila alipoingia alikubalika. Kuna mahali aliingia wakamwambia vya nini? Na mimi natumia. Lakini kuna mahali alikwenda akakubalika. Kuna mahali alikwenda akapewa, kuna mahali alikwenda aliambulia maneno, lakini hakwenda tamaa. Hiyo ni kazi. Kufanikiwa ni jambo kubwa sana. Kufanikiwa sio rahisi. Ukimwona mtu amefanikiwa ujue amepita kwingi na akaamua, kwa sababu tayari ndani yake ana dhamira ya kufanikiwa. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na ile ndoto, ile dhamira ndani yako, ile dhamira ya kufanikiwa ndani yako itakufanya usikate tamaa, hata kama umeanza biashara umeanguka mara 7, kwa sababu ndani yako kuna dhamira ya kufanikiwa, kwamba lazima nifanikiwe kwenye haya maisha. Ni kweli waweza kuanza ukafanya kitu kikafeli. Watu wengi wanapoanza kitu kikifeli anaacha. Ndani yake lile wazo halina mizizi. Lile wazo haikufanikiwa. Inawezekana tu alipata tu pressure tu za watu, ufanye hiki utafanikiwa, lakini hakukae mwenyewe chini akafanya tathmini atafanikiwa kwa namna gani. Kwa hiyo maana yake ndio maana zikija changamoto anaacha, anabaki anakaa, anaanza kulia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anafikiri kwamba itakuwa rahisi. Sio rahisi kihivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kuwa rahisi hivyo. Biblia inasema usifurahi ee adui yangu, nijapoanguka mara 7 nitainuka tena. Maana yake nini? Kumbe kuanguka kupo, lakini amini kwamba utainuka. Amini kwamba utakuwa pale ambapo Mungu amekusudia uwe. Amini kwamba utakuwa yule Mungu anayemkusudia awe. Sasa ili uamini hivyo, sasa lazima ufanye kwa bidii. Ndio maana neno bidii maana yake nini? Maana yake fanya tena na tena na tena bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuhubiri, hubiri tena na tena bila kuchoka. Kuna saa ambayo itafika wale waliokupuuza hawatakupuuza tena. Wale waliokupa majina hawatakupa majina tena ya kudharaulika, watakuita mtumishi wa Bwana. Kwa nini? Wameiona bidii yako. Mungu anaitia nguvu mikono yenye bidii. Anamuona mtu mwenye bidii anasema huyu atatufaa, huyu mtieni nguvu, yatosha sasa kuchekwa alivyochekwa, yatosha kudharaulika alipodharaulika. Ni saa yake ya kuinuliwa sasa, ni saa yake ili kwamba apige hatua. Mungu huwa hampigishi mtu hatua tu, yani holela holela. Kuna namna ambavyo lazima akutengeneze, kuna namna ambavyo lazima akupitishe, kuna namna lazima akufikishe mahali. Ndio maana usikate tamaa kabisa unapoona cha msingi nia ulionayo ndani, hiyo ndio inakufanya uendelee mbele. Hata kama umekuta mahali amekaa mtu njiani, unamwambia unizuii, nitakwenda. Huu nani wewe, mlima mkuu mbele yangu, utashushwa na kuwa tambarare. Maana yake nini? Yoyote asikutishe. Kama kuna Mungu alikusaidia kule nyuma, na hapa atakusaidia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa sababu lazima kuna nguvu inakupush kwenda. Ndio maana watu Wakichoka huwa wanaitafuta ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Eliya mpaka anatoa unabii kufunga mbingu mvua isinyeshe miaka 3, kuna nguvu nyuma yake. Eliya mpaka anakwenda Karmeli anawachinja manabii wa Baali, kuna nguvu nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Eliya anapofika mahali ile nguvu iliyo nyuma yake ikapata challenge. Tunaona nini maamuzi anayoyafanya ni kujiua. Kumbe kila anayefanya maamuzi ambayo hayaambatani na kile ambacho anafanya tangu mwanzo, ina maana kuonyesha kwamba kuna nguvu ile ambayo alikuwa nayo haipo tena, au imepoteza sifa, au imeshuka, au ameachana nayo. Kwa hiyo kuna nguvu nyingine ime take control, inampeleka mahala kwingine. Maana yake inampeleka kwenye mawazo ya kujiua, inampeleka kwenye mawazo yasiyofaa. Maana yake kumbe ni nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Ukimwona mtu ni mzuri, kuna nguvu ya uzuri inamfanya awe mzuri. Ukimwona mtu ni mbaya, kuna nguvu ya uovu ambayo inamfanya mtu awe mbaya. Na ndio maana ukiona hivyo unageuka unasema hapana, usishindane na mtu, shindana ile nguvu ya uovu inayomfanya mtu awe mwovu, kwa sababu mtu hawezi kuwa mwovu tu bila nguvu ya uovu iliyo nyuma yake kumfanya kuwa mwovu. Ukimwona mtu anaua watu, maana kuna nguvu ya uuaji iko nyuma yake. Ndio maana yule mtu katika nchi ya Wagerasi, kwa nini anakaa makaburini? Kwa nini anakaa uchi? Kwa nini anakuwa ajabu ajabu? Kwa sababu kuna nguvu ndani yake inamfanya awe vile. Tunamwona Yesu alipoishughulikia ile nguvu, yule mtu akawa wa kawaida, mpaka watu wakastaajabu wakasema, huyu sio yule ambaye alikuwa anakaa makaburini, huyu sio yule mtu ambaye alikuwa anakimbia akiwa uchi, huyu sio yule mtu ambaye alikuwa anajikatakata kwa nyembe, imekuwaje leo? Maandiko yanasema wakamwona amekaa ana akili zake. Maana yake ile nguvu ilikuwa na mkontrol imemwachia. Ina maana ukimwona mtu ni maskini, kuna nguvu ya umaskini ambayo inakumcontrol. Wewe sio maskini, ila kuna nguvu ya umaskini inakufanya uwe maskini, ila wewe ni tajiri, ila wewe umefanikiwa, kwa sababu Mungu alipokuumba kuna kitu kiasili amekuwekea ndani yako. Hicho kitu ndicho kinachokufanya wewe uwe mtu wa namna fulani, lakini kuna nguvu ambayo imekimeza hicho kitu ili ikubakize kwenye hali ya udhaifu. Ndio maana lazima ukatae, useme nakataa kuwa mikononi mwa adui zangu, nakataa kushikwa mikononi mwa adui zangu, na mniachie niende kwa jina la Yesu. Ndio maana maombi kwa mtu wa Mungu ni ya muhimu sana. Usipungukiwe maombi. Yaani swala kuomba kwako lisipungue. Ndio maana Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni hata lisali moja. Maana yake usipungue kwenye maombi yako kwenye kuomba, kwa sababu ziko nguvu ambazo zinalenga zikumeze ili kwamba zikontrol maisha yako. Leo nakataa kwa jina la Yesu, nguvu ya aina yote haitani control. Iwe ni nguvu ya usingizi haitani control, iwe ni nguvu ya uvivu haitani control, iwe ni nguvu ya uovu haitani control, iwe ni nguvu ya kuwaza mawazo mabaya haitani control. Unaamua kuomba kwa namna hiyo, unashangaa unapoomba hivyo kuna akili ya mipango inakuja, na ikija ifanyie kazi pale pale. Usijiulize mara mbili au mara tatu, kwa sababu ukimwomba Baba mkate anakupa mkate, ukimwomba samaki anakupa samaki. Maana yake nini? Hicho amekuletea kiingize kwenye mchakato, kiingize kwenye mfumo, alafu kianze kufanya kazi. Utashangaa unapiga hatua fulani ambayo adui zako watakuja kukumbuka asubuhi ulishapiga hiyo hatua kwa jina la Yesu. Wanasema aya, tulisema hata jenga, ishajenga tayari. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu kuna power ndani yako imeachiliwa ya kuchukua hatua hiyo. Sio rahisi, lakini unaamua kuchukua hatua. Ndiyo maana hata ile hatua ya kuamka asubuhi kuomba na ukaamua kuomba, adui zako wanakuja kukumbuka tayari asubuhi umeshaamka unaomba. Umeshaomba tayari. Wanasema ameomba kabisa. Ndio ameshaomba. Nini walikuwa hawataki uombe, ila umewaponyoka. Ni maombi yangu uwe na nguvu ya kuwaponyoka adui zako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninawaponyoka adui zangu. Ile nguvu inani control katika ulimwengu wa roho kutoka kwenye kambi ya adui. Sema kwa jina la Yesu, hiyo nguvu naiharibu katika jina la Yesu. Hiyo nguvu naishinda kwa damu ya mwanakondoo. Hamtanirudisha nyuma, hamtapindisha kesho yangu, hamtapindisha maisha yangu, hamtaharibu future yangu. Sema achia. Haleluya. Haya ni maisha ya mtu wa vita na mtu ambaye amelenga kufanikiwa. Kufanikiwa sio rahisi, ni vita ambayo lazima ukubali kuingia ulingoni na uishinde, na hakika utaishinda hiyo vita. Tunaona akaanza kuomba vitu, anataka vitu kwa majirani. Hiyo ni kazi tayari, na anafanya kwa bidii, na kweli akafanikiwa hilo jambo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Hatua ya pili akaambiwa ingia ndani, jifungie wewe na watoto wako. Alafu yale mafuta katika chupa yako ndogo anza kumimina. Akaanza kumimina, Biblia inasema yakajaa. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, nimeshamimina yamejaa, nifanyeje? Maana kila process alikuwa anamshirikisha na nabii. Ni wangapi leo hii hatua ya kwanza ulipoambiwa hujawahi kurudi kwa Mungu kumshirikisha nyingine? Alafu matokeo yake kile ambacho Mungu alianza na wewe hakiwezi kuendelea kwa sababu kina step. Tunaona cha kwanza ameambiwa nenda, akaenda akafanya vile, akafanya maelekezo, alipomaliza akarudi kwa nabii akamwambiaje? Tayari nimejaza. Angalia ule mstari wa 7. Ndipo akaja akamwambia mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia yatumie wewe na watoto wako. Unaona, akatoa maelekezo mengine. Kumbe Mungu anapotoa maelekezo hatoi yote, anatoa vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anapotoa maelekezo hatoi yote, anatoa vipande vipande. Na ndio maana ni vizuri kwenye kila step lazima urudi kwake, lazima uzungumze na yeye, lazima umuombe yeye ili akusaidie. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila mpinzani wa maisha yangu, wa mafanikio yangu, leo na kuamuru hutafanikiwa katika jina la Yesu. Ninashinda zaidi ya kushinda. Hebu sema amen. Sema ninashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Sema ninashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaona alikuwa hajui cha kufanya. Tunaona Mungu anampa cha kufanya. Kumbe unapoona hujui cha kufanya, Mungu atakupa cha kufanya. Anakupaje? Unaenda kwake, unamuomba, unategemea mkono wake, Mungu atakupa cha kufanya. Na Mungu akikupa cha kufanya, maana yake lazima uende step by step. Kwa sababu Mungu ana kawaida huwa hatoi kila kitu kwa mara moja. Ndio maana Mungu unaona kwa mfano hata uumbaji wake hakuumba full siku moja. Hiyo ni kuonyesha ni hekima ya Mungu. Hiyo inatufundisha kwamba ni hekima ya Mungu, kwamba Mungu ana hekima yake, hatoi kila kitu chote. Cha kwanza tunaona anatoa nuru kwanza. Kuna nuru unaweza kuwa nayo, unalinga kwenye ile nuru kwa afu unamsahau yeye. Hujajua kwamba hiyo nuru, lakini kuna maji. Hayo maji yanatakiwa yakusanywe ili pakavu paonekane. Maana ni step ya pili. Tunaona step ya pili anaamuru maji yakusanyike mahala pamoja, pakavu paonekane. Namna hiyo Mungu anafanya. Lakini bado pia haitoshi, sio hapo mwisho. Kuna mengine ya kufanya. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu linakuonyesha namna ya utendaji kazi Mungu anaotenda. Maanake ndivyo anavyotenda hata kwetu leo. Ndivyo anavyofanya. Mungu hafanyi kila kitu. Ndiyo maana ni vizuri kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Usijisahau hata kidogo, usiwadharau wengine hata kidogo, kwa sababu inawezekana stage ulionayo ya kuwa na nuru haimaanishi kwamba ushafika mwisho. Hiyo nuru kama hakuna inaweza kukusaidia, haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha namna ambavyo anatenda kazi. Hebu tuangalie kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Luka ile sura ya 5 mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Luka sura ya 5 mstari wa 4 hadi ule mstari wa 7. Anasemaje hapa? Anasema, na alipokwisha kunena akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno lako nitazishusha nyavu. Unaona statement ya Petro, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Manake hana namna, amefika mahali mwisho, anafanya kazi na kazi yake ni mvuvi, lakini tunaona kazi anayoifanya na feli, hafanikiwi.
Neno lililokuja kwenye maisha yake linalomfanya kwenye kile anachofanya, kile kile ambacho hakufanikiwa jana, leo akafanikiwa. Kwa nini anafanikiwa? Siri ni kwamba kulikuwa kuna nguvu ya kiroho nyuma yake iliyomfanya afanikiwe. Lakini pia kama hakufanikiwa, ina maana kulikuwa kuna nguvu ovu ya kiroho nyuma yake iliyomfanya afanye kazi ya kuchosha usiku kucha. Kwa hiyo Mungu alipoingilia kati, ile nguvu iliyomfanya asipate ikapata challenge, maana yake ikaachilia huyu mtu akafanikiwa. Unajua, ni kweli wanauchumi au watu wa biashara wanaweza kukuambia hivi, unapotaka kufanya biashara lazima uangalie location. Usifanye tu biashara, lakini ingalau ufanye survey, ingalau uangalie location hii inaweza kufaa kwenye biashara. Je, kuna wateja ambao wanaweza kuwapata hapa ni na nini? Hiyo kweli kabisa. Lakini kuna namna ambayo nyingine unaweza kuanza nje ya box, hiyo ndani ya box, kwa utaratibu na utaratibu uliopo. Kuna uwezekano biashara ikawa porini na watu wakaja kununua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano huo. Na kuna uwezekano biashara ikawa mahala pazuri tunakuja kununua. Sasa issue sio biashara yangu iwepo hapo. Kuna nguvu iliyo nyuma. Nguvu iliyo nyuma inaweza kuwatoa watu kutokea mjini wakaja shambani. Inaweza kuwatoa watu tauni, tauni kabisa, ikawaleta uswahilini. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa, ni nguvu. Au wewe tumesema hivi ni nyota. Kuna mtu ana nyota ya kuweza kuvuta watu kutokea mashariki ya mbali wakaja mpaka Yerusalemu. Sasa wachawi wana uwezo wa kumfanya mtu akawa duni, wakafunika ile power alionayo. Mungu amempa mtu, kila mtu amempa uwezo ndani yake. Kila mtu amepewa kitu cha kiroho ambacho kina uwezo wa kuvuta mafanikio yake. Narudia tena, Mungu amempa kila mtu kitu fulani ndani yake. Hatufanani, lakini kila mtu amepewa kitu fulani ndani yake kinaweza kuwavuta watu wa aina fulani fulani wakaja kwake. Sulemani alikuwa na hekima iliwavuta wafalme wote wa dunia, wafalme wote wa dunia ikawavuta wakaenda kuiona hekima yake. Tunamwona mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni malkia wa Sheba, aliamua kutoka akaacha taifa lake, akaamua kwenda Mashariki ya Kati, akaamua kwenda ili aione hekima ya Sulemani. Amesimulia akasema, hapana, niende nikaone mwenyewe. Nini kinachomfanya aende? Kuna hekima imemvuta. Ina maana hata wewe kuna kitu ndani yako ambacho kitawafanya watu watoke wanakotoka, waache kazi zao, waache miji yao, waache shughuli zao, ili waje waone nini unachokifanya. Uwezekano huo upo. Unatakiwa wewe ni kwanza lazima ujijue kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu. Lazima ukubaliane na Mungu kwamba kuna kitu ndani yangu Mungu amekiweka, halafu unaanza kukipalilia, unaanza weka handuruma, unaanza kwamba unanoa kile kitu, unakinoa kwenye ulimwengu wa roho, unakinoa. Kama kuna blanketi na mabushuti yamewekwa kwenye kile kitu, yanaanza kuteketea. Unapoanza kuomba, kama umeweka blanketi lao linaungua moto, wameweka si kitambaa kinaungua moto. Maana yake nini? Maombi yako, bidii yako, mikesha unakesha, maombi unayoomba, mifungo unayofunga, maana yake unamfanya yule mtu wa ndani ambaye anatakiwa aanze kuonekana ili aanze kuachiliwa. Maana kuna mikono watu wamekushikilia. Oh, ndugu yangu nikwambie wewe, kama ni moto, kama kwenye mkono wa mtu, maana yake utateketea mkono, alafu kile kitu kitatoka. Na hayo ndiyo maombi yangu kwa jina la Yesu. Kama umeshikiliwa mahala na kitu chako kimeshikiliwa, na amuru kianze kuwashwa moto pale, aliyekikamata akitupe, aliyekimeza akitapike, aliyekalia akiachie, aliyeshikilia achie. Hebu sema achia. Ndio maana vita yako wengine hapa ni ibada. Vita zinatofautiana. Mwingine vita yake ni ibada. Kwenda ibadani ni vita kweli, ni vita Kabisa, kila kitakwenda kuna hiki kinatokea, kuna kile. Ukiona hivyo ujue hilo ndio eneo lako ambalo linamfanya yule mtu wa ndani, kile kitu cha kindani kianze kuonekana. Wengine eneo lao ni maombi, swala kuomba una vita kweli kweli, kila unataka kuomba usingizi unakuja, au mambo yanaanza kutokea tokea fulani fulani. Ukiona hivyo ujue ni eneo lako. Mwingine eneo lake ni kusoma neno, yaani kwenye kusoma neno kabisa, ukitaka kusoma tu hivi usingizi huwa panki au mawazo yanakujia hata uelewe unachokisoma. Ujue hivyo, maana yake hilo ndio eneo lako hilo. Kuna wengine eneo lao ni kumtumikia Mungu kwa kadiri ulivyokuwa unatumika mbele za Bwana kwa uaminifu kabisa, maana yake ndio eneo ambalo sasa utaanza kung'aa. Biblia inasema hivi, onyesha kipawa chako mbele za mfalme. Inasema mfalme binti Tiro, maana yake anasema ewe binti, onyesha kipawa chako kwa mfalme. Ina maana kumbe unapoanza kufanya kazi, kuna watu wanakuona kwenye ulimwengu wa roho, wanaona Biblia kwenye ulimwengu wa roho, wanaona kuna mtu jamani, sio wa kawaida, sio wa kawaida. Wanaona unaenda unaenda, ghafla unakata. Ulikuwa unafanya kazi ya Mungu unaamua kuacha, unakuwa kawaida kawaida, sasa naona hata sioni chochote. Wanasema tumeweza. Kwa sababu ili utoke pale, maana yake ni kufanya kazi. Biblia inasema kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho. Kila kinapogeuka mtu anafanikiwa. Kinapogeuka unapata kutumika sasa. Kuna watu wanakuona. Angalia Yusufu. Ili Yusufu atoke gerezani ilikuwa ni kipawa, lazima kianze kutenda kazi. Yusufu alikuwa na kipawa ndani yake cha kutafasiri ndoto. Ndio watu muona, akimwona mtu anamwambia ni mfungwa, lakini anafanya kazi kwa bidii, anamtafasiria huyu ndoto. Biblia inasema watu wawili, inawezekana kuna watu wengi alishawahi kuyatafasiri ndoto zao akiwa mule gerezani, ila walioandikwa ni wawili kwa sababu walikuwa wanahusiana kutoka kwake. Ila maana kuna wengi sana. Maana yake ni fanya tena tena, hata kama hakuthamini wewe fanya tu, wewe fanya tu kwa ajili ya Bwana, wewe fanya kwa ajili ya Bwana. Kuna siku kwenye ulimwengu kuna mtu atakuona, anasema kuna mtu mahala fulani, na mhitaji yule mtu mahala fulani, ananifaa kwa ajili ya shughuli hii. Maana yake nini? Kipawa chako kimeonekana. Maana yake kuna mtu atatokea mbali, ataanza kuja. Ni maombi yangu kile ulichopewa, yamkini nyota au ni kipawa au ni akili au ni karama, ianze kuonekana kwa jina la Yesu. Kama ni karama ya kuomba, anza kuomba. Omba, sio lazima mtu akuone. Wewe anza kuomba tu. Unaomba mwenye hata kama hakuna anayekusapoti. Sio mambo ya kusapotiana hapo. Ni kila mtu ananoa kipawa chake, ni kila mtu anafanya kwenye eneo lake. Kama ni kuhubiri, hubiri, hata kama ni mtaani, wewe kahubiri tu mtaani. Sio lazima uanze kuambia jamani watu twende unisilimu kwenye kuhubiri. Hapana, wewe nenda ukahubiri, utashangaa siku ya siku Mungu anaanza kukuvuta karibu. Alikuwepo mtu anaitwa Daudi. Daudi alikuwa anapiga zeze porini tu, anapiga. Kumbe kuna watu wanapita wanamuona, wengine wametoka kwa mfalme wanapita wanamuona, wengine wametokea ikulu wanapita wanamuona. Siku moja ambapo kipawa chake kilihitajika, kuna mtu akasema kuna mtu mahali nilimuona mahali, huyu ni mtaalamu wa kupiga zeze, aitwa huyu. Sasa unapoanza kuficha vitu vyako, maana yake unaficha maisha yako. Kuna watu wanafanya kitu, anafanya hawasi akajua bwana, wakijua wataanza kunisumbua. Hawakusumbui. Maana yake kuna kufanya umeficha talanta. Unapoanza kuitumia ile talanta, maana yake inaonekana. Ndio maana yule bwana akasema, je, ungeichukua kwenda kuiweka kwa watu wa riba? Hiyo talanta baada ya kuifukia ungeipeleka kwa watu wa riba, maana yake ianze kuonekana. Mungu anahusu, anataka tukionekane. Ni maombi yangu Mungu akupe hekima na akili ya kujua nini cha kufanya ili uvute mafanikio yako, ili wavute watu wa aina fulani fulani, ili wavute watu wa aina fulani fulani. Watakuja watu wa sampuli fulani, wa aina fulani, ambao wataendana kile Mungu alichoweka ndani yako. Hebu mtu mmoja sema amen. Haleluya. Nataka ukamwombe Mungu kama dakika 10 hivi. Kila mmoja nenda kamwombe Mungu afunue ile kazi ndani yako. Yaani ile kazi ambayo iko ndani yako. Maana yake muombe Mungu aitambulishe. Aitambulishe ile kazi ianze kutambulika. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ataomba la kwake. Mimi nakwenda kuomba Mungu aanze kutambulisha injili ya ubadilisho. Itambulishe. Itambulishe kwa watu waliotuzunguka. Itambulishe kwa watu, waanze kuitambua. Hata kwenye ndoto wanaitambua tu. Wanashangaa kama anaota ndoto kuna mahala kuna injili inaenda na moyo wako unavutwa kwenda pale. Maana yake nini? Mungu anza kuitambulisha. Ukumbuke shetani yeye pia anaifuta kwenye mioyo ya watu, anafuta kwenye mawazo ya watu. Huyo tunamkata mkono, tunamfyeka, tunamwangamiza. Achie itambulike kwa jina la Yesu. Kwa lazima wewe unafanya nini kwenye maisha yako? Mwambie Mungu atambulishe hiyo kazi yako.
Unafanya biashara gani? Mwambie Mungu aitambulishe hapo mahali unapofanya biashara. Hata kama sio hapo, Mungu aitambulishe kila mahali. Utashangaa kuna watu wanatokea Bunju wanakuja mpaka kwako kuja kununua bidhaa yako. Unajaribu kuwaza, hawajakuta, hawajaacha kule washonaji mpaka wanakuja kwangu. Waliwaacha, ila wewe kuna kitu, maana wametoka mashariki ya mbali, wameona nyota, wameona nyota kule kule shuka, wameona nyota kule, wakaamua kuifuata. Nyota ikaanza kuongoza, inaenda na wana wakienda nyota, kuna mahali inapotea, kwa sababu kuna wataalamu hapo juu wanasema hamna mafanikio, watu ifiche. Hata kama wangeificha, wewe endelea tena na tena na tena na tena, ikionekana watakuja wakiwa na fedha, watakuja wakiwa na dhahabu, watakuja wakiwa na uvumba na manemane kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo ni ombi la kwanza kwamba tutamuomba, omba Mungu atambulishe ile kazi anayotaka uifanye. Kwamba Mungu, wewe umetaka nifanye hii biashara, umetaka nifanye hii huduma, itambulishe sasa, itambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, utamwomba Mungu akupe bidii. Bidii maana yake usio mlegevu. Hata kama hakuna matokeo, wewe endelea kufanya, kwa sababu matokeo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usimame sasa. Tutakuwa dakika kama 10 hivi. Utaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu. Rahatu shatarabasha. Irahata yanabusha. Irahata rahatusha. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya jioni hii ya kugeuza maisha yangu. Niko tayari maisha yangu yageuzwe katika jina la Yesu. Ninakuomba e Bwana, uitambulishe kazi unayotaka niifanye. Ile kazi ulionipa itambulishe, itambulishe kwa majirani zangu, itambulishe kwa watu wanaonizunguka, itambulishe kwa mataifa mbalimbali, itambulishe kwa kabila za watu na jamaa za watu na mataifa, katika jina la Yesu. Itambulishe ile kazi damu ya Yesu. Nenda mbele za Mungu sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako kwa damu ya mwanakondoo. Itambulishe ile kazi Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Itambulishe ile kazi, ile kazi, ile kazi, ile kazi ambayo Mungu umeikusudia, ile kazi itambulishe kwa damu ya mwanakondoo. Kazi ya injili inayobadilisha, itambulishe Bwana, itambulishe Bwana kwa watu waliozunguka, itambulishe Bwana kwa mataifa, itambulishe Bwana kwa falme, itambulishe Bwana kwa lugha, itambulishe Bwana kwenye mamlaka, itambulishe Bwana kila kona, kila engo, katika jina la Yesu Kristo. Injili inayobadilisha itambulishe e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hata Yesu alipozaliwa nyota yake ilionekana, nyota yake ilionekana kutokea mashariki, nyota yake ilionekana, nyota yake ilionekana. Mamajusi wakaja kutokea mbali, mashariki ya mbali, wakaja ili wamsujudie mtoto, wamsujudie mfalme. Walipokuja ile nyota ikapotea katika jina la Yesu. Ni maombi yangu Bwana katika jina la Yesu, kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni kafara yote imetolewa kuificha ile nyota, ikahatayandu makapa, iwe ni blanketi lolote ambalo limefunika na lichoma moto, iwe ni shuti la aina yoyote ambayo limefunika na choma moto katika jina la Yesu Kristo, iwe ni upepo umefunika, iwe ni wingu limefunika ambalo limezuia kuonekana kwangu, limezuia kuonekana kwa ile kazi, limezuia kuonekana kwa ile kazi, limezuia kuonekana kwa uzuri wa ile kazi, uzuri wa ile kazi, na choma moto katika jina la Yesu. Ninateketeza kwa damu ya mwanakondoo, ninateketeza kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ninateketeza kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ninaunguza katika jina la Yesu, ninateketeza kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakutaka maisha yatakufa. Katika jina la Yesu, ile biashara e Bwana idhihirishe, e Bwana itambulishe ile biashara, ile biashara anayoifanya, ile biashara anayoifanya mtu huyu, katika jina la Yesu itambulishe, itambulishe e Bwana. Naondoa vizuizi waliozuia ile biashara itambulike katika jina la Yesu. Na waondoa wanadamu waliokaa kuzuia katika jina la Yesu. Tazama mtu huyu ameajiriwa, e Bwana, mtambulishe Bwana kama vile Danieli ulivyomtambulisha kwa mfalme. Mfalme akatambua bidii yake, mfalme akatambua kazi yake, mfalme akatambua umuhimu wake katika jina la Yesu. Mfalme Dario akazimu kumfanya kuwa miongoni mwa wakubwa wale watatu ili amweke juu ya ufalme wake wote. Ni kwa sababu alijua kazi yake, ni kwa sababu alijua bidii yake, alijua uwezo wa kazi yake katika jina la Yesu. Kama vile Daudi mwana wa Yese alipotambulishwa mbele ya mfalme Sauli, Alipotafutwa mtu wa kupiga zeze, ni kwa sababu Mungu umeijulisha, umeitambulisha kazi yake, umetambulisha ustadi wake katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ambavyo Bwana rika hata yandarababa uliwatambulisha rika hata yataba wakati wa Musa, ira hata yandarababa irokoposha baba, wale ambao walikuwa wastadi wa kufua, wa kufanya kazi kwa ufanisi, Bwana ukawatambulisha mbele ya wana wa Israeli, wakatambulika kwamba wanaweza kuifanya ile kazi ya kujenga hema ya Bwana katika jina la Yesu. Ni maombi yangu Bwana, kuna watu Mungu katikati yetu ambao wamefunikwa, watambulishe Bwana. Kuna waombaji watambulishe Bwana, kuna manabii watambulishe Bwana, kuna mitume watambulishe Bwana, kuna watumishi wako watambulishe Bwana, kuna wafanyabiashara watambulishe Bwana. Ni maombi yangu saa hii, ni maombi yangu usiku wa leo, watambulishe ile kazi, itambulishe ile kazi, itambulishe ile kazi, itambulishe kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba saa hii katika mahali ya patakatifu, ninaomba saa hii kwa damu ya kondoo, yule aliyezuia kwa kafara, aliyezuia kwa damu, aliyezuia kwa kafara, aliyezuia kwa uchawi, aliyezuia kwa maneno, aliyezuia madhabahu isitambulike, kwa damu ya mwanakondoo, neno la madhabahu lisitambulike. Leo nasimama kinyume kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo, nikibatilisha mipango yote, nikibatilisha uchawi wote, nabatilisha uganga wote katika jina la Yesu. Kila kazi ya mikono ya mwanadamu katika jina la Yesu iliyowekwa kwenye kazi ya Bwana, ile mikono ya mwanadamu, maandiko yanasema panapo majira yale yale mfalme Herode akanyosha mikono yake awatende mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Ewe mfalme Herode ulinyosha mikono yako kwenye kazi ya injili ubadilisha. Ewe mfalme Herode ulinyosha mikono yako kwenye biashara ya huyu mama. Ewe mfalme Herode ulinyosha mikono yako kwenye kazi ya huyu kaka, kwa damu ya mwanakondoo nasimama kinyume na wewe, mpango wako hautafanikiwa, kusudi lako hautafanikiwa, na kukanyaga kama tope ya njiani kwa damu ya mwanakondoo na kuponda kuanzia sasa. Hautafanikiwa juu ya kazi ya huyu dada, hautafanikiwa juu ya kipawa cha huyu mama, hautafanikiwa juu ya maisha ya huyu mama kwa damu ya mwanakondoo. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kuteketeza, kuangusha, kuharibu mipango ya kichawi, mipango ya kiharibifu, mipango ya kiganga, mipango ya kichawi, na ibomoa kuanzia sasa, na ivunja kuanzia sasa, na iteketeza mipango ya kichawi, mipango ya uharibifu iliyoachiliwa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Usiku wa manane walioachilia mipango mibaya, usiku wa manane katika jina la Yesu waliendea madhabahu zao, miungu yao, wakatoa madhabahu, wakatoa sadaka, wakatoa zawadi, vinywaji na kawa takapayata, ili kupindisha kwenda kwetu, kuzuia kwenda kwetu. Nasimama kinyume kuanzia sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Ira hata yana na mama mama eria manduru moshakapa eria mama mama shike baba ira hata ya mama mama. Mipango ya giza na ibatilisha, mipango ya giza iliyozuia kuomba kwake, iliyozuia ile kiu ya kuomba, ile kiu ya kuomba, ile shauku ya kuomba, ile neema ya kuomba iliyowekwa ndani yake, ile nyota iliyowekwa ndani yake, kipawa ndani yake, karama ndani yake, ira hata yata, ile hekima ndani yake, mafunuo ndani yake, katika jina la Yesu. Achia mafunuo hayo kwa damu ya mwana-kondoo, achia mafunuo kwa ajili ya mwana, achia mafunuo kwa jina la Yesu. Uliyezuia mafunuo hayo kwa damu ya mwana-kondoo, reka hata yanda na baba eria mama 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 shakapa eria mama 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 shakapa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Nikahanga na makapa. Omba Mungu aweke bidii ndani yako sasa. Mwambie Mungu aweke bidii yako. Imeandikwa si kwa legevu uka hata yaba, si walegevu, bali mkiwa na juhudi katika moyo, katika roho zenu, kwa bidii msio walegevu. Hebu muombe Mungu sasa aweke bidii ndani yako, bidii ya kusoma neno, aweke bidii ndani yako, bidii ya kuomba, bidii ya kufanya ibada. Mwambie Mungu afungue mlango katika maisha yako sasa, akupe nafasi ya kuhudhuria ibadani, akupe nafasi, Mungu akupe nafasi. Na amuru mashetani waliozuia njia yako katika jina la Yesu, wale mipepo kata mapepo waliozuia, wanaozuia usiombe, wanaozuia usome neno, wanaozuia usiabudu, wanaozuia usifunge, na amuru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Achia kuanzia sasa, achia kwa damu ya kondoo, achia kwa damu ya kondoo, rika hata yana na baba, achia Bwana, reka hata yana baba. Umesema Bwana si walegevu, ira hata ya baba, mkiwa na juhudi katika roho zenu kwa bidii, si walegevu. Achilia roho ya bidii, achilia roho ya bidii ndani ya nyumba ya Injili badilisha, achia roho ya bidii, bidii ya kuwa kanisani, bidii ya kuwa kanisani, kutunza maagano, kushikilia agano na kuishi agano na kulitenda agano, tusiwe wavunjaji wa agano katika jina la Yesu. Ira hata yada, ondoa ile kawaida, ondoa ile mazoea ndani ya mioyo yetu, e Bwana, ondoa mazoea, ondoa mazoea kumzoea Bwana, kuzoea kwenda nyumbani kwa Bwana. Hiyo umechelewa hujachelewa, hakuna namna yoyote. Leo nakataa kwa jina la Yesu roho ya uzembe, na ikataa kwa jina la Yesu. Roho ya uvivu na ikataa kwa jina la Yesu. Roho ya kuchelewa, roho ya masengenyo na ikataa kwa jina la Yesu. Roho ya husuda katika jina la Yesu, toka, ondoka katikati yetu. Huna mamlaka kuanzia sasa. Naomba roho ya bidii ikae katikati yetu, tuwe na bidii, tusiwe Jina la Yesu, nafungua mbingu za mbingu katika jina la Yesu. Uchawi uliowekwa na uondoa kuanzia sasa, ulozi uliowekwa na uondoa kuanzia sasa. Hapana uchawi juu yetu wala uganga juu yetu, na badilisha uganga ila hata yeta ule uchawi wa mafundo katika jina la Yesu, ule uchawi wa mazuizo katika jina la Yesu, ule uchawi wa maneno katika jina la Yesu. Hautafanikiwa kwa jina la Yesu, hautafanikiwa kwa jina la Yesu, hautafanikiwa kwa jina la Yesu, hautafanikiwa kwa jina la Yesu. Naziachilia damu, naziachilia damu za mwana-kondoo, naiachilia damu ya mikononi, damu ya mguuni, damu ya ubavuni, damu ya kichwani, ira hata yata, damu ya mapigo mgongoni kwa mijeledi aliyopigwa Yesu, imiminika hiyo damu, ilete usawa, ilete ukombozi, ilete kufunguliwa, ilete uhuru kila mahali palipozuiliwa. Leo naachia damu, maana pasipo damu kumwagika hapana ondoleo. Leo naimwaga damu ya mwana-kondoo, naondoa uzembe, naondoa uvivu, naondoa magonjwa, naondoa uovu, naondoa dhambi, naondoa mateso, naondoa kila hila, naondoa kila mipango kwenye ulimwengu wa roho. Maneno yanaishi na yaondoa kwenye ulimwengu wa roho. Naachia damu ya Yesu isafishe, iondoe kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa baraka hizo, asante Bwana kwa ushindi huo, asante Bwana kwa neema hiyo. Pokea heshima ya Bwana, pokea utukufu wa Bwana, pokea adhama